Naitwa Zakaria John Yandala, ni mkurugenzi wa shule ya msingi na awali Gisela inayopatikana kata ya Kipunguni, mtaa wa Amani, eneo la Kibaoni, karibu na Songosongo, njia barabara inayoenda Bomba Mbili. Kwa wito wetu, shule yetu inapatikana katika maeneo hayo, inahusiana na watoto wa awali pamoja na msingi kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Mahafali ya leo ni mahafali ya 10 tangia shule hii imeanza, watoto wameanza kuhitimu. Toleo la kwanza tulitoa 2016, 2017, 2018, 19, 20, 21, 22, 23, 24 na hii ya mwaka huu ni mwaka wa 10 2025. Changamoto katika shule zipo, ucheleweshaji wa ada kwa baadhi ya watoto ambayo inapelekea utoro wa rejareja na kusababisha baadhi ya watoto kutofanya vizuri sana kwenye mitihani ya taifa. Tunaomba wito kwa wazazi walipe ada kwa wakati ili kuepusha utoro rejareja ambao unaweza kutokea mashuleni na kusaidia walimu kukamilisha mada yao kwa wakati. Kwa hiyo tunawaomba wazazi watushirikiane na sisi katika kukamilisha hiyo. Vigezo ni kwamba mtoto anayeanza atafanyiwa interview ya kumpima katika KK tatu, yani kusoma, kuandika na kuhesabu. Baada ya kupewa hizo KK atajiunga rasmi na shule. Kwa mzazi atalipa ada ya shilingi 1,210,000 pamoja na ada na michango mingine kwa ajili ya uniform pamoja na michango mingine ambayo ni shilingi 215,000. Kwa hiyo kwa yule mtoto anayeanza au anayehamia kwa darasa lolote ile isipokuwa darasa la tano, darasa la saba, la sita na darasa la nne, hayo tunaita ni madarasa ya mtihani, wao ada yao tofauti kidogo. Kwa darasa la saba ni watoto wanaokaa boarding wanalipa ada ya shilingi 2,320,000. Kwa watoto wa darasa la sita wanalipa ada ya shilingi 1,560,000 na watoto wa darasa la nne wanalipa ada ya shilingi 1,360,000. Lakini kwa madarasa yote yaliyobaki ukitoa hayo mengi matatu, wote wanalipa ada ya shilingi 1,210,000. Katika upande wa serikali, kitu ambacho tunaomba serikali ni kuangalia mfumo mzima wa kusaidia shule zisizokuwa za kiserikali, kwani kuna baadhi ya wazazi ambao sio waaminifu, hawataki kukamilisha ada kwa wakati, na pale ambapo utakuwa unawazuia watoto wao ili wakamilishe ada, wengi wao wanakimbilia serikalini na shule ndio inakuwa inawajibishwa kwamba kwa nini uzuie mtoto na mzazi, mtoto hana kosa, daiana na mzazi. Sasa hii inapelekea kwamba mzazi akishamaliza anaondoka, kwa kumpata inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo tunaomba serikali watusapoti pale ambapo tunadai ada, kwa sababu hizi shule zinalipa kodi ya serikali. Kwa hiyo ili na sisi tupate kulipa hiyo kodi vizuri, lazima serikali itusaidie pale ambapo wazazi wasiokuwa waaminifu kutolipa ada kwa wakati. Unapotaka kuleta mwanafunzi kwa namba za simu tunapatikana kwa 0767010081 au 0713 5386 80. Ina maana kwa laini ya Tigo pamoja na Voda.